Tumeelezea namna tulivyoelezea katika masala mazima ya talqini na tukataja maulama wawili ambao kwamba wanaunga mkono watu ambao kwamba wenye kusoma talqini kwamba wako sahihi, hawana makosa ya aina yoyote. Naam, tukiendelea na dakika zetu chache ambazo kwamba zenye kuleta faida leo hii, kuna hiki kitabu Ihya Ulumuddin cha Imamu al-Ghazali juzu ya 4. Nasema hivi kwa makusudi kwa wale wanafunzi kama mimi, upo uwezekano kujionea sisi wenyewe ikiwa tutaenda zetu maktaba na kuangalia masala yako vipi. Ukurasa nambari 582. Imamu al-Ghazali ameelezea mambo ambayo kwamba yanayofungamana na maiti na akataja kauli tofauti tofauti za wanazuoni, lakini kuna nukta ambayo kwamba iliyokuwa muhimu tutaielezea, nukta ambayo kwamba inayofungamana na hichi ambacho kwamba tunachokielezea hivi sasa. Akasema, wa min hadha yustahabbu talqinu almayyit ba'da ad-dafni wad-du'a lahu. Sawa. Akasema kwamba tumetoka tumeelezea namna tulivyoelezea, tukafika mpaka hapa, tunapata kujua kwamba inapendeza zaidi sawa kumsomea talqini mayiti baada ya kuwa tayari ashazikwa na kumwombea dua. Huu ndio msimamo wa Imamu al-Ghazali, na kitabu ndio hichi ambacho kwamba ninachokuonyesha hivi sasa, kwamba Imamu al-Ghazali naye anaunga mkono kwamba talqini inafaa, haina tatizo la aina yeyote.